Alo. Alo.
One time.
Tafadhali tufungue njia kwanza. Tufungue. Fungua kabisa mpaka kule nyuma kabisa. Haya, tufungue tafadhali, tufungue tena, bado tuko. Tufungue.
One time. One time. People rising up One time.
Tuje mbele kidogo.
Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now.
Aha.
One time. One time.
Tufungue kwanza njia tafadhali.
Haya, Kitui hoye! Kitui hoye! Kalundu hoye! Aya, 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 aya. Hata itanibidi ni climb hapa. Mimi nita climb hapa leo. Baito mwaseo na ase Wiper mombe komboa Kenya. Wiper! Wiper! Nikisema komboa Kenya, sema one time. Komboa Kenya! Komboa Kenya! Harambee! Hey, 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 hey. Ay, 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 ay. Natamuuliza Bishop Mwangangi afungue hii, sijaona tangu nizaliwe. Ndiao na Kitui hii leo. Bishop, ngoja aombe dakika moja.
Nataka tuombe pamoja watu wa Kitui Munjambo. Wacha tushukuru Mungu kwa viongozi hawa na safari yao. Tunakushukuru Bwana kwa viongozi hao wote na msafara wao mbali wametoka. Tunawaombea neema na kibali na ulinzi, na ukabariki Kitui na Kenya nzima. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Ay, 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 ay. Baito mwaseo. Wiper. Komboa Kenya. Wiper. Wiper. Martha Karua. Eugene Wamalwa. Rigathi Gachagua. Hii ni wakati wa kukomboa Kenya. Baito twina utanu mwingi. Nundu wa kumwona undu mwoka kwa wingi. As I said, what Eugene Wamalwa, komboa Kenya. Eugene Wamalwa. Basi Baitu twina utanu munene nundu wa kuona kweli hiki ni kipindi cha kukomboa nchi. Afrika nzima imeamua kutokea vijana wetu kwamba lazima uongozi wa wizi, uongozi wa mabavu, uongozi wa kuamrisha watoto wapigwe risasi hata kwa miguu.
Wananchi wameamua uongozi wa aina hiyo, mambo yake yamekoma, na leo Kitui imeonyesha wazi na nendama ito ni mutabie numite vote etabika inye mwe tayari. Haya, ona kasinga inakuona hiyo ndo maitu ebinda nebikie ila ingino kangu mutabia e nyamune kiamanite lakini yutwe imeadha mukudho. Inye mwe tayari? Mwe tayari ukombo kupokea uongozi wa Kenya hii? Muko tayari? Kwanza kabisa, in a very symbolic manner, very symbolic manner, William Ruto atakuja hapa tarehe 20 kuwapokeeni, kuwakabidhi uongozi wa Kenya. Emwe nasia a William Ruto akao kabako mwenu kisio sumbe nundu mukona ndeke zilite bano sia Kenya Air Force, mukona maajabu ni umwele manyao kai kila kindu mubesi utu abigete nikyo kii kyabika. Atakuwa ndio the first and the last, the first and the last visit as president of Kenya kwa mambo kama hayo Mashujaa Day.
Mbele, mbele, mbele.
Kone ndamba itumo mbethukisie miaka yesu twathukuma, tumejaribu miaka yote kuleta mabadiliko Kenya hii. Tumekuwa waaminifu kwa nchi yetu ya Kenya. Mimi sijaregesha, mimi sijauza heshima ya watu wa Kitui County. Mimi nimechunga, nimeshikilia na nikalinda heshima ya kina mama wetu, watoto wetu, wazee wetu. Mimi wenyewe nimezaliwa Sekuru, ndio nimesoma hapa Kitui School. Mungu akatujalia tukaenda Meru School, akatujalia tukaenda chuo kikuu. Mimi ni mtoto ambaye mnajua Sekuru ni mbali, na kwa hivyo wakati wa wale wanyonge sasa, sio mtu mmoja kusema alikuwa anauza kuku. Sisi wote area hii tumekuwa wanyonge kwa sababu ya kugandamizwa na serikali ambayo haijali watu yake. Mimi mwenyewe nikiwa makamu wa rais nikaanzisha barabara ya kutoka Kibwezi, nikaweka contractor ambaye alikuwa anaitwa Sino Hydro. Wao walipochukua wakati huo kama Jubilee, Ruto huyu akamgandamisha Uhuru wasilete mamlaka madaraka huku. Nakumbuka wakati huo Kibaki safari ya mwisho alikuja hapa, aliombwa na wazee wakasema tunataka hii barabara ya kutoka Kibwezi kuja Kitui kwenda Mwingi kwenda Maua. Ndio sasa nchi ya Ethiopia, watu watoke Ethiopia, Marsabit, Isiolo, Maua, Kitui kuelekea upande wa Mombasa. Hii ndio barabara ya kusaidia landlocked Ethiopia. That is the road. Na hii ndio barabara. My friends, I wanted you to see that dream ambayo Ruto alivunjilia mbali. Uhuru akakata kamba, akasema Kalonzo alianzisha Kibwezi, ngoja angalau tuanzishe tutoke Kibwezi tufike Mutomo. Hati wakati huu watu wa Mutomo hawajalipwa hata ridhaa, wale mashamba yao yalichukuliwa. Lakini sio hoja, ikafika Kitui, ikaenda ikafika Samson Hydro bakwa siku, ikifika kwa siku Ruto akachukua mamlaka, akakataa kuendelea na hiyo barabara. Sasa anaambia watu wa Mwingi West na watu wa Mwingi ati waende wakapige magoti kwa Ruto ndio apatie ile project Kalonzo alianzisha ye mwenyewe. Tutakubali hiyo? Tutakubali hiyo? Wangapi wanaamini hiyo ni haki yetu ya kimaendeleo? Hatuna haja ya kwenda kupiga magoti kwa Ruto ati tupatiwe maendeleo. Sisi tunalipa ushuru. Wakenya sasa wote wameamua kwamba safari hii hawatakubali mtu ambaye anawatoza ushuru. Ukipata payslip yako kama ni shilingi milioni, si shilingi 50,000, 25,000 zinaenda kwa mfuko wa serikali ya William Ruto. Yaani anatoa kile ambacho mlikuwa nacho. Nikasema muungwana kweli amejaribu. Yeye anasema alikuwa anauza kuku.
Nikasema hii ni mamlaka makubwa. Kutoka kuuza kuku anataka kuuza uwanja wa ndege wa Kenya. Tukakataa, nikaenda kotini. Sasa ameamua kuuza a strategic, very strategic national asset, the Pipeline Corporation of Kenya. Tutaenda tena kotini. Yaani mahali tumefika ni Wakenya wajikomboe. Vijana wetu mwaka jana 25 wakatoka wakasema we want transparent leadership. Hatutaki wizi wa mali ya umma, hatutaki walaghai, hatutaki watu wanaambia watu hivi leo na kesho wanawanyanyaza. Kwa hivyo baito mbethukesie hii. Imwe Ruto okaba ndo manene mumane eka kumwinukisia symbolically usumbi inye mwe tayari kupokea usumbi wa Kenya. Na mimi nikafanya hesabu miaka yote hiyo, mnajua tulikuja hapa na Raila, hata na dada yangu Martha Karua, si tulikuja hapa tukasema tupigie Raila kura, sio? Nikafanya miaka 15 mai kwa lata mana kulika kitone kia mana, lakini vindanga ini yeseo. Nikafanya hesabu, nikasema usumbi wa ula ukethe mukamba nukasumbika usumbi ukama bake imani ndukauma kondo konge niwo kanati womba ito, niwo kanati womba ito. Ndio mimi nikatafuta ndugu yangu Rigathi Gachagua, na ndio mimi nikatafuta dada yangu Martha Karua, nikatafuta ndugu yangu Justin Muturi. Nikasema sasa lazima hiyo hesabu peke yake hawawezani nayo, hawawezani nayo. Na tukasema sisi sasa ni Mount Kenya South. Ongeno nani? Eugene Wamalwa.
Alo.
Sana. Hata hawa watu wa Ingo, ukienda Kakamega, Bungoma, tulikuwa huko juzi, timu hii mimi sijaona umati Bungoma kama vile niliona wakati ule. Hata rafiki yangu Weta akapatwa na kichaa akatupiga mawe, lakini hiyo sio hoja. Tuimanzo sumbi vaike ndo tu tialia kanati gomba ito alama kwa sepe taliki 10 boye hii mniombe tarehe 10 Friday, leo si Jumatatu. Mimi taenda kuuliza madelegate wa Wiper Nairobi, Uhuru Park, wanipe tikiti tu nikimbize huyu Ruto tabaiskeli yengetwe. Wakoma ne kengeikia baiskeli. Yani tuisemba ni amondume amane kenyeno ti andu ya mangeli ti andu mokenga na ubungu. Vile nilichunga heshima ya hao watu, nitahakikisha tunachunga heshima ya Kenya. Jina ya Kenya imeporomoka kila mahali, lakini vijana wetu wakaokoa. Ni lazima nikomeshe sasa. Leo hii, kesho nchi inaitwa Antananarivo, ndio mji mkuu wa Madagascar. Vijana wa area hiyo wakapata usindikizi, wakapata shindikizo, wakapata motivation kwa Wakenya, watoto wa Gen Z. Nchi ya Nepal sasa wanafanya maandamano, wanataka watu waondoke. Nchi ya Botswana, rafiki yangu anaitwa Duma, kwanza alama ya huko yake ni umbrella kama ya Wiper, akafanya yule president wa Botswana one term. Juzi watu wa Malawi wakamtoa Chakwera one term, akarudi kule ndugu yake Bingu wa Mutharika. Nyinyi watu wa Kitui mnasemaje kwa Ruto? Hebu asikie mnasemaje? Hata mnasemaje? Kenya nzima inasema, Kenya inasema. Basi ngoja nimpatie ndugu yangu Riggy G awasalimie dakika moja.
He, he, he. He, he. Kitui oye! Kitui oye! Hi cousins. Hi cousins. Cousins hi. Makuzo hi.
I'm so happy to meet my cousins. Mimi nawapenda sana makuzo. Hapa ni Kitui kwenyewe kwa Kalonzo Musyoka, ngome yake ya kisiasa. Tumefika hapa leo kusikiza ground. Hapa Kitui mnasemaje? Ate Kitui mnasemaje? Ate mnasemaje Kitui? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Mimi tumekuja hapa na cousin wetu Kalonzo Musyoka. Na huyu Ruto anasikia vibaya nikitembea na my cousin. Familia kitembeleana iko makosa. Sasa kwani anataka tutembee na nani? Ati hii mtu ya Kasongo anaitwa Soprano. Anamwambia ati Kalonzo, sisi tumekuja hapa na Kalonzo Musyoka kiongozi wetu kuuliza watu ya Kitui, tunaomba mpatie ruhusa tutembee na yeye Kenya tukatafuta serikali. Huyu mtoto wa Sekuru na huyu bado wacha yeye. Mtu ambaye hana msimamo Kenya. Melon si watermelon. Ni msaliti si msaliti. Amedharau Wakamba bado wadharau. Sasa nimeona jana hii watu ya ODM wakileta upuzi. Ati hiyo mzee yao ako na matatizo. Ati wanataka kuwekelea Kalonzo na mimi. Kalonzo ni bakteria. Yeye ni virus. Sasa maneno ya ugonjwa Kalonzo na mimi tunaingilia wapi? Sisi tunatakia hiyo mzee mema. Tunataka wakuwe pamoja na Ruto, tuwafukuze pamoja kwa debe 2027. Harambee! Harambee! Mimi nataka nimuhakikishie nyinyi. Sisi Martha Karua hapa, huyu Eugene Wamalwa, George Natembeya, Justin Muturi, huyu Mithika Linturi, tutatembea pamoja na mtoto wenu. Na sisi tutakaa tutoe mtu mmoja ya kupambana na William Ruto. Si ndio? Ile hakikisho nataka nitoe, sisi hatutapeleka hii mtoto wenu kwa interview. Hatuwezi fanyia yeye aibu kama hiyo. Kwa sababu hiyo ni kukosea jamii heshima. Mimi nataka hakikisho moja watu wetu. Waito muyaseo? Muyaseo enge? Muyaini museo? Na mabinda othe? Mimi nataka mnihakikishie huyu mtoto wenu msiwache yeye kwa mataa. Njia ya kuacha yeye kwa mataa ni kukosa kuchukua kura. Kama mnataka yeye kuwe rais wa Kenya bila kuchukua kura, atachaguliwa na nani? Wakamba mtachukua kura? Jezi mpo? Jezi mpo? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo, si ndio? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema watoto wapigwe risasi ya mguu? Nani ameiba pesa ya masomo? Nani ameiba pesa ya madawa? Kasongo aende asiende? Mtachukua kura watu ya Kitui? Mimi naomba nyinyi, nataka mufikishe kura milioni 4.5 ya watu ya Ukambani, si ndio? Mtafanya hivyo? Pale kwa Eugene Wamalwa wafikishe milioni 6. Pale kwa mlima tukiwa na Martha Karua na Linturi na Muturi tuweke milioni 10. Kasongo ameenda nyumbani, hajaenda? Ameenda, hajaenda? Muko tayari tufukuze Kasongo? Muko tayari? Kasongo aende asiende? Ya mwisho, Kasongo anakuja hapa tarehe 20 hapa kwa stadium. Na ametaka muende hapo kusikiza uongo. Na si mbaya, lakini huwezi sikiza uongo bure, lazima ulipwe. Tumekubaliana? Sisi pale mlimani alikuwa hapo tukakula yeye bilioni 1.
Na tulijipanga vizuri. Nataka nichanue nyinyi. Nimchanue Wakamba, nimsichanue? Nimchanue, nimsichanue? Pale kwetu tumewekea Kasongo bei ya kumsikiza. Hatuwezi sikiza yeye bure. Sisi tumeamua yeye na sisi ni biashara peke yake. Uongozi wa Kasongo tumemalizana naye, ile imebaki ni biashara. Tupange biashara. Tupange biashara. Ya tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Nani nakuja? Tumpangie tusimpangie? Anyolewe asinyolewe? Kasongo apangiwe asipangiwe? Anyolewe asinyolewe? Chief ama mzee nyumba kumi ya kuambia uende stadium. Pesa imepitishwa pale Harambee House na PS anaitwa Omolo. Kila mtu ya kwenda stadium kabla hujatoka nyumbani uachiwe shilingi 3,000 ndio uende kwa stadium. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mkishafika kwa stadium iko bei ingine tumeweka. Hiyo 3,000 ni ya kwenda stadium. Lakini kupiga makofi juu ya uongo, si atakuja uongo? Ni muongo si muongo? Kwani mtapiga makofi ya uongo bure? Kupigia Kasongo makofi ni shilingi ingine 3,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Basi Kasongo because anapenda watu kucheka. Kucheka na Kasongo, kufungua meno, aone meno ya Mkamba, uongeze shilingi 2,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Apangiwe asipangiwe? Bas, mkishaweka hiyo pesa kwa mfuko, kutakuwa na watu ya jeshi, muangalie, mfurahie macho. Si ndio? Mfurahie nini? Muangalie maneno yote. Mkimaliza msikize uongo ya Kasongo. Mkishatoka nje ya stadium, muanze kusema ni one. Muanze kusema ni one. Kasongo anyolewe asinyolewe? Apangiwe asipangiwe? Aende asiende? Harambee! Wale tunatembea hii safari pamoja, wacha nione safari pamoja. Mimi nataka nitoe shukurani kwa watu ya Kitui Central, kwa huyu mjumbe wenu Makali Mulu. Huyu siku Kasongo alinitaka kunifukuza pale bunge, huyu daktari alipewa milioni 3 na Kasongo anifukuze, akakataa. Pigia makofi. Ni mwanaume si mwanaume? Pia seneta wenu, Seneta Wambua ni mwanaume. Ako wapi seneta wa hapa? Huyu seneta pale kwa Senate, huyu Kio aliitwa na Kasongo akapewa shilingi milioni 10 anifukuze, akamwambia Kasongo, sitaki pesa yako. Mimi nataka niambie watu ya Kitui asante kwa huyu seneta. Ni mwanaume si mwanaume? Sasa mimi nasikia wanapambana hapa kiti ya gavana, na ni wengi na ni wetu. Nyinyi wenyewe si mtaamua mtupatie mtu mmoja? Na mimi naambia watu ya Kitui, huyu Kalonzo hawezi faulu katika uongozi wa Kenya kama hampei askari ya kumlinda kwa chama ya Wiper. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mtapatia Kalonzo askari ya Wiper? Wacha nione ya Wiper, ya Wiper, ya Wiper. Harambee! Watu ya Kitui, mtakuja kunitembelea pale wa Munyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Hapana, mimi nataka mkiandikisha kura ya Wakamba ikifika 4.5 nitapanga mabasi mkuje mkule mali yangu pale mlimani. Harambee! Asanteni sana, thank you very much.
Haya, kabla, ngoja kidogo. Kabla ya kuendelea, nataka mjue pale kura inachukuliwa pale, ndugu Riggy G, hapo Imagine Independent Electoral. Wale batena kuendetheesya kana wia ala meva anake na mena mbakosa kula kwoko yulu. Tunataka tuone Hizo kura tunataka zote zisajiliwe hapa.
Akiongea aweke hapa karibu.
Yeah. Pia you forgot Mheshimiwa Riggy G, you forgot in parliament even the county women rep. Ako wapi yeye? Atakuja wao kwa bunge, wale wabunge wote wa Wiper, from the county women rep to members of parliament, hata huyu wa kutoka Mwingi, wote wale walikataa hiyo kura.
Fanya tuweke.
Wapi mwingine hakupigia, alikataa kura ya Kasongo? Mheshimiwa Mawathe yuko hapa. Ehe. Kwa hivyo hii timu yote na Nyenze, Vethi wa Nyenze alikataa kura ya pesa ya Kasongo. Mwalika alikataa kura ya Kasongo. Ehe. We kubazila ndo yuko. Kemilu Wakaiti alikataa kura ya kwa pesa ya Kasongo. Mheshimiwa Robert Mwendi alikuwa kiongozi wa kukataa hiyo pesa ya Kasongo kumng'oa Riggy G. Hii timu yote ya Wiper walikataa hiyo mambo ya hongo. Kabla tuendelee, Mheshimiwa George Ndoto ndiye chairman wa Ngema huku Kitui. Kama hamjui ako hapa Mheshimiwa Ndoto. Basi nitamkabidhi, we'll come back to the Secretary General, my dear. Well, first of all, ngoja Mheshimiwa Martha Karua kabla ya kuongea, tuna pia kiongozi mmoja anaitwa Omingo Magara. Omingo ako wapi? Apande pale, atapeana salamu za ndugu yetu mwingine anaitwa Fred Matiang'i. Wangapi anachukua salamu ya Fred Matiang'i? Haya, Martha Karua. Thank you. Our sister Martha.
Okay.
Hey, thank you.
Watu wa Kitui mambo sio poa, ni one term. Mambo mambo. Nimefurahishwa sana na vile mmejitokeza. Nataka kuanza na pongezi kwa Wakamba wote na His Excellency Kalonzo wa Musyoka. Hamuja let Kenya down. Mumesimama na hii mzee wakati wote na mmesimama na haki na Wakenya wakati wote. Sitaki mbaduke, nataka mukaze kamba kidogo, hata wale wachache wako nje warudi kwa nyumba. Tumekubaliana kazi ya kumtoa Kasongo ni kubwa, na sababu yeye ni mwizi, tusipoungana zote, huyu mtu atakuja kuiba kura zetu. Kwa hivyo mkituona viongozi na vyama vyote tunaungana kwa kauli moja ya kumfanya Kasongo nini? One term. Na akicheza, akiendelea kuua, tumfanye no term. Tunaweza kumng'oa wakati wowote kisheria. Sheria inasema mfanyikazi wako unaweza kumfuta hata asubuhi, umpatie pesa ya notice. Kasongo sababu ya mauaji alifutwa na majenzi akakatalia kwa kiti. Sasa tunapatia onyo, ajue siku zake zimehesabiwa. Amepora mali yetu, watu hawapati matibabu kwa mahospitali, pesa ya SHA SHIF inaibwa inaenda Dubai, wanaenda kutoa huko wanakula. Pesa ya elimu wamekula, pesa ya kila kitu wamekula, na sasa wanauza mali ya Wakenya kama pipeline. Sijui kama mnajua, tulikuwa na yeye bunge kitambo, wakati alikuwa waziri, wakati wa Kibaki, kotini mali ya Kenya Pipeline, akahonga washahidi, kesi ikaanguka. Sasa amenyemelea the same pipeline, ajiuzie, akipanga watu eti ni wageni wanauziwa. Tutakubali hiyo mambo? Nataka kutangaza, yule atakayenunua pipeline, awe Mkenya asiwe Mkenya, hii serikali inangojea tukiingia warudishe hiyo mali ya Wakenya na ile yote wapora. Mnakumbuka nilikuwa waziri wa katiba na masuala ya kisheria. Mimi ndiye kiboko ya wafisadi hapa Kenya. Waelewe ya kwamba hakuna mali ya Mkenya utaweka itarudi kutumikia Wakenya, na wewe utarudi na ile umetolea jasho. Sasa kazi yetu ni kuungana ndivyo tuweze kutoa Kasongo. Chama nasimamia People's Liberation Party, PLP. Nikisema PLP mnasema tuungane tujikomboe, sababu kazi ya kujikomboa ni yangu na ni yako. PLP,
Komboe.
PLP.
Tuungane tujikomboe.
Kasongo aende asiende?
Aende.
Kwa hivyo hapa mnasemaje?
Aende.
Kitui mnasemaje?
One time.
Kila mahali Kenya tunasema one term. Asanteni.
Thank you. Sasa nitamwalika huyu ndugu yangu ako hapa and then we go to JB. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, mtoto wa Ingo.
Harambee! Hebu nione pande hii, harambee! Pande hii nimesikia kuna watu wa two term. Harambee! Hey, ninyi ndio one term mwenyewe. Makofi jamani. Watu wa Kitui, Kenya nzima iko hapa kwenu siku ya leo, na ni kwa sababu muko na kiongozi shupavu anayeheshimika Kenya nzima, anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka. Tumekuja leo hapa Kitui tuwaulize watu wa Kitui, mutupe huyu Kalonzo twende tuunde serikali na yeye. Mmekubali? Hebu nione mikono wanaosema twende. Huyu Kalonzo alitembea na Mwai Kibaki, akatembea na Wamalwa kijana na Ngilu, wakaunda serikali 202. Leo kuna marafiki kutoka Kenya nzima pande zote wako Ukambani kwa mara ya pili, wanawaomba mtupe twende tuunde serikali naye. Ndio sababu mmeona wageni wengi, vyama vingi kutoka Kenya nzima wako hapa. Tumeelezwa wiki ile tarehe 20 mtakuwa na wageni wa two term, eti wanakuja ile sherehe, nafikiri ni ya Mashujaa Day tarehe 20. Nataka niambie watu wa Kitui, tulianzisha mtindo wa rotational public holidays kwa eneo zote za Kenya nikiwa waziri wa Uhuru Kenyatta. Kule Western tumekuwa na Mashujaa Day Kakamega. Kule Western juzi mwaka huu tumekuwa na Madaraka Day Bungoma. Nimetoka Kakamega jana, nimekuwa Bungoma juzi. Licha ya kwamba walipewa Mashujaa Day na Madaraka Day, Kakamega wanasema ni one one. Kitui, msiambie sababu mmeletewa holiday hapa eti muone ndege zikipaa hapa ati mkuwe watu wa two term. Sio ni haki yenu? Si Kitui ni Kenya? Si Kitui ni Kenya? Si mnalipa ushuru? Sasa hiyo msiseme asante, muone ndege, muulize pesa vile Riggy G alisema, mukule bila kusema asante. Sawa sawa. La pili, Bwana Ruto amefungia maendeleo Ukambani. Eti anasema lazima kiongozi wenu Kalonzo Musyoka apeleke wabunge wenu hawa na senators na governors wake watatu, eti wapigie Zakayo magoti ndio alete maendeleo hapa. Sisi tuambia Bwana Kasongo, tunataka usawa. Wakenya wa Kitui, Machakos, Makueni pia wanatoa ushuru. Kweli si kweli? So ninyi kupata maendeleo ni haki yenu. Uhuru alinituma hapa kuja kufungua damu ya Thwake nikiwa waziri wa maji. Hiyo damu ni bilioni 60 na tulijenga tukitoka na Uhuru ilikuwa 85% complete. Tangu Zakayo aingie ameweka break damu ambayo italeta maji Kitui, ipeleke maji Makueni hadi Machakos, Konza Techno City. Huyu jamaa amekanyagia. Akija hapa mwambie tunataka hiyo damu ikamilishwe mara moja, na hiyo ni haki yenu watu wa hapa Ukambani. Ukambani hamuhitaji ile inaitwa molio ile. What you need ni maji. Ukambani ikipata maji, you'll become a new bread basket of Kenya. Kweli si kweli? Na Wakamba ni watu wa bidii. They do not need aid. Wapewe maji, wapewe stima, wapewe barabara. Ile barabara Kalonzo na Kibaki walianzisha ya Kibwezi Kitui, tulisukuma na Uhuru ikafika Mtongo. Sasa tangu Zakayo aingie ameweka break, hiyo barabara haijakamilika. Eti mwende mpigie magoti ndio akamilishe hiyo barabara. Ningekuwa Leonard Mambo Mbotela ningeuliza, je, huo ni ungwana? Ni ungwana kweli?
So Bwana Zakayo, kwa sababu ya yale umefanya, umeharibu uchumi wa Kenya, umeua watoto wa Kenya Gen Z, umepora mali ya Kenya. Ukija hapa Kitui kuuliza eti mshikane na Kalonzo, watu wa Ukambani mtakubali kweli? Huyu Kalonzo ana mikono safi, hana damu kwa mikono yake. Huyu Kalonzo amekuwa in public service, hana scandal ama doa la ufisadi ama wizi, ana mikono safi. Mnakubali ashikane na hawa wafisadi, hawa wauaji? Kenya is looking for president with integrity. And I want to tell Kenyans wakiwemo wa hii county and this country that on 10th of August 2027, integrity will be on the ballot. Baada ya huu wizi, ufisadi, ukabila, uporaji, Kenya is looking for a president with integrity. Na tumekuja Ukambani kuomba mtupe huyu Kalonzo tuunde serikali. Mmekubali jamani? Wangapi wamekubali? Wangapi wamekubali? Asante, Mungu awabariki.
Sasa nitamwalika ndugu yetu JB Muturi, na pia akimaliza kuna Linturi Mumeru halisi, original Mumeru. Mithika Linturi ataongea after that.
Komukie ko komwoni osumbe obikie. Ne obikie dwe mosie. Elu no kwatha. No kwatha omina tiwo. Tiwo.
Bana Mumbe niweze kama yake tuye.
Tayu be makuani ange. Be makuani. Hey! Harambee! Sasa hii mtu anaitwa William Ruto. Ndiye huyo amesema mambo watoto wapigwe risasi kwa mguu. Huyo ni fire, si fire? Si ni fire? Ama namna gani? Huyo shule watoto wanafukuzwa shule kwa sababu pesa ya capitation haipelekwi, na ili hali yeye anachukua pesa na magunia anaita watu pale Ikulu, State House campaign headquarters ya UDA. Huyo ni fire, si fire? Sasa mtu akiwa fire, sisi tunaenda huko kufanya nini? Na usumbue vamusi. Baitu no mbegwa. Sasa huyu William Ruto, watoto wadogo watapata watoto kwa hospitali wanafungiwa kwa sababu ati SHA haifanyi kazi. Ukiwa mgonjwa, wakati wewe unaambiwa lipa, lipa kwa mwaka mzima, ili hali ule mtu anapata mshahara anaambiwa atakatwa kwa mwezi, kwa mwezi. Sasa wewe mwenye hauna mshahara, wewe ndio wa kulipa kwa mwaka mzima ama ni ule mwingine? Huyo mtu ni fire, si fire? Si umesikia wakiulizana hivyo na ile mtu ingine, ile mtu yake. Si wanashinda wakiuliza mimi ni fire ama si fire? Tunasema hapa Kitui kweli hawa ni fire. Na kwa sababu ni fire, sisi tunawatupa moja Sugoi. Tukimalizana naye kule Sugoi mahakamani, alafu mwisho Kamiti. Si ni kweli? Kwa sababu ule uporaji ambao umeonekana katika nchi hii miaka hii mitatu Ruto amekuwa kwa uongozi haujapatikana miaka hiyo ingine yote. It is unprecedented. And we are not, we are saying what we know. And that's why they cannot even challenge us, because we know it is the truth. Watu kushinda wakiambiwa kujeni pale Ikulu mnapewa 10,000, walimu walikuwa wanapewa 10,000. Lakini walimu wale wako Kenya ni karibu nusu milioni. Surely walimu 10,000 na wale walikuwa pale Ikulu. Sio ni pesa yetu inatumiwa kiholela. Sasa mimi nataka kuunga mkono yale ambayo yamesemwa na ndugu yangu Riggy G hapa. Hii ya tarehe 20, tafadhalini wale ambao mtaenda muhakikishe kwamba mmechukua pesa. Msiende kuchekesha mtu bure na yeye ili anakuja kuandanganya hapa. Ithuĩ Ituminite mondo ula twenda kwika. We mean business. Na twina usumbi va. Nimwombigwa. Usumbi va. Nona niwonie mbe. Niwonie mbe. Gaithu twina kuona mbe. Tiguo. Ithuĩ Akamba kũu Kitui tiona mbe. Na akwa numite va mbere ngona mbe. Nimwigua.
Ng'ombe niwe ng'ombe.
Yui ubo wa William Ruto notola kwandikiwe Bibiliani Nebukadneza. Mene mene tekel usumbi wekata. Ni usumbi wekata.
Niwathela.
Harambee.
One time.
Asanteni sana.
Ndugu yetu Mithika Linturi, hata ukitaka kwari ya Kimeru, Mukuru aria Kimeru wewe.
Kambarie. Ibwega sana. Antu betu bekamba ba Kitui mugeni. Mugeni ringi. Buri aseo. Buri aseo ringi. Mimi niko na furaha sana kuwa hapa Kitui siku ya leo jioni hii. Na nimekuja na ujumbe. Ujumbe kutoka kule Meru, kutoka kule kwa mlima, kuambia ya kwamba sisi kule tumejipanga. Na tumejipanga tukasema sasa, sababu tumeona ya kwamba uongozi huu mbaya lazima tuondoe. Sisi njia ya kuondoa ni kuungana, kushikana pamoja, sababu umoja ni nguvu. Lakini tunataka kujua, sababu mmeona JMB hapa, kiongozi wetu wa chama yangu ya DCP Rigathi, na akisema ya kwamba sisi kama tumesema sisi hutimisha. Na alafu pia niwaambie, huyu kiongozi aliyoko, huyu mkora, huyu mwizi, kura yote ile alichukua mlimani ni sisi tulimpatia. Sasa nyinyi mnaona tukiwa hapa tukiondoa hizo kura, kuna pahali atafika kweli? Kuna pahali anaweza fika? Si mnaona kuna dalili ya mvua ni mawingu? Si mnaona serikali iko hapa? Mheshimiwa Kalonzo, wacha nikuambie kitu kimoja. Na niwaambie kama nyinyi Wakamba hamjui, tuwa kiroria gete nkuma kwao. Ibu you kiroria gete nkuma mbi, kama hamjawahi kujua, niwaambie siku ya leo, Wakamba mko na kiongozi, kiongozi mcha Mungu, kiongozi ambaye ako na maono, kiongozi ambaye hawezi kumsaliti mtu yeyote. Mheshimiwa Kalonzo, kumbuka tulienda kule Egypt 2010, tukatembea kutoka River Nile pale chini, ukaniambia uko na maono ya Kenya na ungetaka tufanye kazi pamoja, lakini kibahati mbaya ukalaghaiwa tena miaka 15. Tunataka kukuambia jipange, uokote watu wako uweke pali pamoja. Sisi tukiwa hapa sote tukikaa chini tutajua vile tutaweza kufanya, na wakati tukiamua sisi, you people can bank on us and the decision that we make. Unaweza kupeleka banki uchukue naye loan, sababu tukisema tumese Harambee, Harambee, Harambee!
One time. One time. One time.
Ruto aende asiende?
Aende.
Ruto aende asiende?
Aende.
Ruto mwizi ama si mwizi? Muuaji ama si muuaji? Mkora si mkora? Mfisadi si mfisadi? Ame sugoi, sio? Asante, Mungu awabariki. Thank you.
Thank you. Kabla ya kumwalika ndugu yetu Omingo Magara, kabla gavana wenu Malombe ametuma salamu, tuko pamoja naye. Wangapi wanataka salamu kutoka gavana? Timu yetu iko imara, ametuma deputy governor wake hapa, Bwana Wambua. Kwa hivyo pengine atapatiwa nafasi. Ile ingine ningesema nikiwa Kitui, Kindiki atakuja hapa, hata Kithure Kindiki. Wengine walitoka hapa wakaenda mpaka Mukothima, walipitia Sekuru, ni jirani yetu huyo Kindiki. Alafu akasema sijakufa moyo, bado nitafuta Kalonzo, sijui Kalonzo ni nini, sijui Kalonzo ako na timu mbaya. Hey, watafute mtu wa kudanganya, sio mimi. Enough is enough. Mimi nasema Kindiki, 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 wewe ni ntakaye tu. Sikia, mwambie Ruto, if both of you do not deliver the High Grand Falls Dam, Mheshimiwa Eugene, I just want to tell you, apart from hata Thwake Dam, hapa kuna Umaa Dam ambayo ingeleta maji ikatosha Kitui. They have not even done it. High Grand Falls ni project yangu na Kibaki ambayo tulisema ni Vision 2030. Maji ya kutoka inaitwa High Grand Falls hiyo Kibuka Dam ingeleta maji mpaka irrigation iingie mpaka Tana River. Wewe Kindiki, mwambie Ruto yako, those two projects, this is not a bargaining issue. Hii barabara ya kutoka Kitui Mwingi bala yamee kwa siku na mtu anaitwa CNN aache kudanganywa na Ruto bure, atakisema naenda kuomba kuomba, na sioni CNN hapa leo. Wengine sasa taanza kuwauliza nyinyi mko na sisi ama mko na sisi, ama sivyo? Kama CNN unadanganywa na Ruto, mwambie Kalonzo ndiye alianzisha through Sinohydro that project by now should have gone beyond Mwingi to Sekuru Maua. Now that is what we did. Kibuka Dam, High Grand Falls Dam, Ruto alikutana na Prime Minister wa Uingereza akakubaliana kwamba even the British are going to give money to realize the 600 and 650 megawatts of stima. Hiyo maneno Ruto anaenda kinyonga because anataka makontrakta wake waingie kule. That project is critical for the development of affordable electricity Kenya hii, in order tufanye mambo ya manufacturing with cheap cost of electricity. Lakini hiyo hamuoni wewe Kindiki na Ruto yako. Hata hivyo, karibuni Kitui, mjihisi mko nyumbani. Kitu gani Ruto anaweza kunipatia mimi? Mimi nilikuwa makamu wa Kibaki. The only thing naweza ni kiti hiyo ya Ruto mwenyewe, ama sivyo? Ama sivyo? Weke bila kingi na leo nengwe Ruto. Kwa malama Ruto endako kanamu ya nesa Malombe awe pale akaribie kuchukua mamlaka. Uongozi Ruto anapeleka Kitui from the 20th. Na sisi mtasikia vile tutakuwa tukiongea Ijumaa kule Nairobi. Nikipatiwa vile mbasa, nikipatiwa hiyo flag hiyo bendera kwanza ya Wiper, alafu nije niongee na hao jamaa wanipatie hiyo ingine ya United Opposition. Mkaze kama umembau. Mkaze kama umembau. Karibu.
Kitui mwaseo mwaso inge wacha wacha inge.
Huyu hawezi kutusalimia hivyo. Huyu ni mdogo. Unasalimia alafu.
Aya, nimeomba msamaha.
Asante.
Omingo Magara is my name, na mimi ni kiongozi wa People's Democratic Party, chama tunataka kuungana na ndugu yetu Kalonzo ambaye ni diplomat number one and a gentleman par excellence. Sasa wangapi wamepokea salamu za kutoka Kisii na Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i? Mmepokea? Mbarikiwe sana. Na mwisho, dawa ya Kasongo ni Dr. Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Riggy G, tuwe na Wamalwa hapa, tuko na Muturi pale, tuko na Fred Okengo Matiang'i. Huyu jamaa atakuwa one term and a pure box Sugoi. Unasemaje? Tunasemaje? Tunasemaje?
One time.
Mwisho, mtu ukipewa mashirika ya serikali ikiwa na maziwa kama KPL, inabidi uongeze maziwa, Wakenya waendelee kukamua ng'ombe yao. Amekamua KPL, amemaliza, maziwa hakuna, anataka kuchinja ng'ombe ya KPL, watoto wa Kenya wakose maziwa. Ng'o. Kalonzo wakiingia na timu yake, hii kitu watarudisha. Usijaribu kuweka pesa pale, utapoteza. Mbarikiwe sana. Kitui mnasemaje? Mnasemaje?
Dr. Makali Mulu, ujumbe wenu.
Oh, Harambee! Harambee! Nimeona Kalonzo. Aya, harambee ya Kalonzo. One term. One term.
Karibu sana wageni wetu mahali hapa Kitui. Andu maitu te kunima kwa minundu akuma mumie kuma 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 mwauma nesa nimabie kana mayabya nimabie. Asante sana kiongozi wetu, karibu sana. Watu wetu, mumeona Kalonzo, mumeona Wamalwa, mumeona Riggy G, mumeona Muturi, mumeona Martha Karua. Hao tunawaambia washikane ndio watuletee kiti wapi? Wale wanasema washikane mkono juu ndio watuletee kiti hapa. Mubarikiwe sana, mubarikiwe sana. Ya pili, Your Excellency, when President Ruto was asking these people to vote for him, alikuja akasema yeye ni hustler, na akakuja hapa Kalundu akaongea na watu wangu. Sasa amekuwa rais, amefukuza watu wangu kwa barabara na watupa kwa msitu na huko. Tunakataa ama tunakubali? Wale wanasema tumekataa, tuseme tumekataa. La mwisho, Your Excellency, tumejengewa mini State House. Ujitayarishe tarehe 11 August kuingia hapa. Utakuwa tunakula mbuzi na wewe hapa. Tutakuwa tunakula mbuzi wapi? Tunakuwa tunakula mbuzi hapa na wewe. Asante sana. If you allow me, Your Excellency, because we have some MCAs just to introduce them. Can you allow me?
MCA tuonekane tu tuwataje.
Yeah, so MCAs.
No, ni kuonekana because wacha tumalize daktari, wacha tumalize the other leaders, we come to MCAs.
Yes. Yes. Ah, excellent. Ah, we have permission. Okay, Senator Kiio, karibu.
Senator Wambua, alafu akitoka ataonyesha Senator Methu.
Kitui! Kituya! Kitui! Kituya! Ana ndo ma Kitui. Ninywa tia ni meva. Ekunei makofi kwanza. Party leader na viongozi ambao umeambatana nao, yangu yatakuwa machache sana. Mwanzo ni kushukuru watu wa kaunti ya Kitui kwa kujitokeza kwa wingi kupokea wageni. Andu maitu na ni mubea nundu wa kuka na kuthocha eni. Ni mubea nundu wa kudumisha nidhamu. Kwikala mwigangari na mwichonja na mwisawa. Nye bana ndo nena maundu atatu na nguthumwa. Chambe, mimi nimesikia kiongozi anaitwa William Samoei Ruto anakuja huku Kitui tarehe 20. Na mimi kama senator wa kaunti ya Kitui nimesema ni sawa, Kitui pia ni Kenya. Wewe unaweza kuja kama unataka kuja. Lakini ukikuja hapa Kitui kuna mambo matatu ambayo nakuambia kama senator, don't come and do those things here. Ya mwanzo, usikuje kutuahidi kitu chochote, don't promise us anything. Kwa sababu kila kitu chote ambacho utatuahidi inakuwa ni uongo. Hatutaki uongo yako. Kitu ya pili, watu wa Kitui ni watu wa amani. Ukikuja hapa tafadhali usitukane viongozi wetu ukiwa hapa Kitui. Kitu ya tatu, ukifika hapa Kitui fika na majibu. Kuna maswali watu wa Kitui wanauliza. Mwanzo, watu wetu wa Mutha wanalala kwa kichaka kama wanyama. Huwezi ukakuja Kitui town kusherehekea kama watu wetu wanalala kwa kichaka because they have been chased away by bandits. Wale watu wa Mutha ni watu wa Kitui, ni watu wa Kenya. Na ujue ya kwamba your regional commissioner, your county commissioner, your deputy county commissioners, they have failed you and they have failed us. So sisi, we will deal with you one on one. Tunataka amani kwa watu wetu wa Mutha. Tunataka amani. Usini wasio wenyu kati wasio wenyu. Ni wasio wenyu. Juzi Ruto umefuta kazi MD wa Ketraco Mkamba Mativo, umeachisha yeye kazi. Juzi pia umeachisha kazi MD wa National Cereals and Produce Board Mkamba. Wewe Ruto, Wakamba walikufanyia nini?
Ukikuja hapa, kuja na majibu ya kazi za watu wetu.
Tutaregesha.
Na mimi nataka niombe Kalonzo Musyoka na Riggy G na Eugene Wamalwa na Muturi, mkiingia katika hatamu ya uongozi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2027, muregeshe watu wetu kazi zetu. Kana mwazi atando maito ijane mwoni Kalonzo wa Musyoka ne mwewie moyo abwa musumbe abwa musumbe abwa musumbe mwekazi ya musumbe wenyu makofi tafadhali. Mimi nikimalizia, party leader, mimi nimekuwa nikiongea na hao viongozi, na wewe unajua party leader, mimi am a loyal servant of your party, I'm a loyal servant of you. Nimeongea na hawa viongozi wengine, na hawa viongozi wamenihakikishia kitu kimoja: nitoboe nisitoboe, nitoboe nisitoboe. Andu angi onthe masiaisye Kalonzo wa Musyoka atuike musumbe wa Kenya. Inyano make tui mweteare mweteare mweteare. Tunataka tuambie Ruto sasa, tukimalizia, Ruto ajue ya kwamba yeye ni one, yeye ni nini?
Anta.
Ruto, Kasongo, Kaongo, mwizi, yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana.
Thank you. Irene
Pole pole Keli bwana, hapa ni nyumbani bwana, pole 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 pole.
Kasalu, County Women Rep. Irene Kasalu, thank you. Microphone kwa Mama County. Apatiwe nafasi mwenye anabeba microphone. Na tukitoka mnaona huyu kijana ana madevu. Alisema atanyoa Ruto akitoka kwa mamlaka. Yeye ni seneta wa Nyandarua. Kijana haogopi kabisa. Patia microphone Mama County. Mama County. Thank you.
Aya, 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 asante, asante, asante. Harambee! Harambee! Andu make Kitui mwikuo. Andu make Kitui mwikuo. Andu make Kitui mwina muyo. Andu make Kitui mwina muyo. Nimuonie musumbi wenu Kalonzo wa Musyoka. Nimuona Riggy G. Nimuona Eugene Wamalwa. Na tuasema Ruto ni? Ruto ni? Sisi watu wa Kitui tunasema hivi. Sisi tumechoka na uongo. Ruto alisema ya kwamba hasla atawasaidia, lakini kwa sasa mahasla wanalala njaa. Mnalala njaa, mlale njaa. Alisema atasaidia wamama boga, lakini wamama wanalia sokoni, wamama mnalia mulii. Alisema atasaidia watu wa bodaboda. Watu wa bodaboda mmeteswa, mjateswa? Mmeteswa, mjateswa? Sasa hao watu mmeona hapa siku ya leo wakiwa na Kalonzo Musyoka, wakiwa na Riggy G, wakiwa na Eugene, wakiwa na Muturi na mama, hao ndio somo moja la Ruto kwenda nyumbani. Sawa sawa. La mwisho nataka kusema hivi. Nitwizikana Ruto nukike kuuta liki miongwele na kumela wabangie kuka nimukuona makali manene manene ma security nimuonie makali asu ila andu maitu ma mutha mowaiwa nimuonie makali asu ila andu maitu ma kasiluni mowaiwa nimuonie makali asu lakini nundu ona Akamba ni ndia ila uvangie kuka nimukuona makali ona niwa nimukwetwa chikwacha nimuchonie ingi nimuchona ingi nimuchona andu maitu mwake twi ivinda yako twika ndia nikiata nikiata. Ruto must, Ruto must.
Go.
Asante, Mungu awabariki.
Thank you, Mheshimiwa Senator wa Nyandarua. Methu.
Kitui oye! Kitui oye! Harambee! Hapana, hiyo one time haijatosha. Unajua William Ruto, wewe William Ruto anaangalia ile kamera iko pale. Wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe. Mimi nataka niseme, nikisema harambee, sema one time kubwa. Kama anakunywa chai asikie inaonja mwarobaini. Harambee! Harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Mkora aende asiende? Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mimi nataka kuanzia mahali umemalizia, na mimi nataka nikuombe, kama seneta amechaguliwa kama kijana mdogo, siku ingine usijibizane na mtu anaitwa Deputy Kasongo, ile mtu anaitwa sijui Kindiki ama Kisiki, usijibizane na yeye. Sasa wewe Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mtu anasimama mbele ya watu anaongea, mimi ni fire si fire. Aende asiende? Aende asiende? Sisi kwa timu yetu tumeshakubaliana, siku hiyo mtu anatutusi, tunatumia yeye, watu wataelewana lugha. Tunatumia yeye mama Irene Kasalu, tunatumia yeye mama Edith Nyenze, tunatumia yeye mama Jane Kihara, waongee maneno ya kina mama, waelewane, watuletee ripoti. Harambee! Waende wasiende? Iko mtu mwingine alikuja hapa kwenu akaomba kura akiwa amesimama hapa. Mtu anaitwa Raila Odinga alikisimama hapa akatuambia William Ruto ni mwizi. Na yeye William Ruto akasimama hapa akatuambia Raila Odinga ni mganga. Sasa mwizi na mganga wameshikana, waende wasiende? Waende wasiende? Sasa harusi ya mganga na mwizi na wameanza kuwa watoto, ni watu wa kwenda ama si watu wa kwenda? Siku ile wewe Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua mtapata serikali. Mimi nataka niwaombe kwa heshima kubwa, msinione hivi ati sijachana nywele mnichukie, nitachana nywele hiyo siku. Mnipatie kazi ya minister wa interior siku 5 peke yake. Kazi yangu nipewe nisipewe? Nipewe nisipewe? Mandevu apewe asipewe? Mimi kazi yangu siku 5 ni kushika mtu anaitwa William Ruto niweke yeye ndani. Mwizi ashikwe asishikwe? Afungwe asifungwe? Huyo William Ruto, wewe William Ruto ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo.
Che, halo.
Tutamufukuza. Tutamufukuza. Kasongo. Aende asiende? Aende asiende? Mwisho, sisi watu wa Mount Kenya 2022, siku ile William Ruto alikuwa anazunguka Mount Kenya akilia, akimwaga kamasi, amekimbizwa na Uhuru Kenyatta, akatafuta mwanaume akusimama na yeye. Mwanaume alisimama na yeye ni Rigathi Gachagua. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Wewe William Ruto, wewe William Ruto, tunakuheshimu lakini hatukuogopi wewe. Huyo Rigathi Gachagua ambaye ulifukuza, ambaye alikufanya rais wa Jamhuri ya Kenya, sisi watu wa Mount Kenya tukiungana na yeye ambao tulikufanya rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe tutakufanya raia wa Jamhuri ya Kenya. Aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka niwaambie watu ya hapa, nyinyi mkue nyuma ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hakuna siku Mheshimiwa Kalonzo Musyoka sisi tutakosea wewe heshima. Hata nimeongea na Rigathi Gachagua, hakuna siku haki ya Mungu mtu amesoma kama wewe ataenda interview. Watu ya kwenda interview ni watu kama mimi. Mtu senior counsel kama huyu ni mtu ya kwenda interview. Na mtu anamfanyisha interview ni Raila Odinga ambaye hajawahi enda shule na hakuna mtu anajua alisoma na nani. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mwahi kusikia mtu alisoma na Raila Odinga? Yeye alisema alienda kusomea welding huko Germany. Mtu anatoka Kenya anaenda mpaka Germany kusoma kazi ya kuchomelea. Nyinyi mwaiona kazi kama hiyo? Waende wasiende?
Mimi nataka niwakaribishie seneta wa Kiambu, Seneta Karungo wa Thang'wa.
Hey, hey. Kitui hoye! Kitui hoye! Wa! Hai kuzo! Kakuzo kakwa ketha ni wende usoto aisie. Tunaendaga hivyo? Mimi nimesimama hapa kuambia kitu moja. Kule Kiambu tuko na kura 1.2 million na itafika 1.5 million. Na hiyo kura yote tumesema tunaiunganisha, tuiweke nyuma ya Kalonzo na Rigathi Gachagua na Wamalwa na Martha Karua. Si mambo ndio hayo? Na nimesikia watu wa Tutam wanakuja hapa 20th. Wakikuja waambia mseme hiyo kitu yao, nyinyi mseme, lakini pale mwisho muongezee toa, museme tutamtoa. Si mambo ndio hayo? Si tunatoa Ruto. Akituambia tuseme hivi tunasema tutamtoa. Harambee! Kitui. Kitui kutoka Kabati, kutoka Katutu kwenda mpaka kule Mudha, hata Msenge tumefika. Sababu tumejua nyinyi wote raundi hii tunafanya kazi pamoja, si ndio hiyo? Hi cousins. Mimi nataka, sababu Senator Methu amesema wakati Riggy G anafika Kitui, wakati Kalonzo ako Kitui na Martha Karua, Eugene Wamalwa, Muturi na Linturi wakifika, yeye anaitisha TV anatuangalia. Sasa situmuongeleshe? Situmuongeleshe? Ile mahindi anakula asikie ina taste cabbage. Tumuongeleshe. Kamera ni gani wewe, mtu wa kamera anaona gani wewe? Anaona ile mrefu ile. Tumwambie wewe Ruto, wewe. Wewe Ruto, wewe. Wewe tunakutoa. Na tunasema hivyo tukiwa hapa Kitui. Si mambo ndio hayo?
Thank you.
Nikimalizia, mimi nilikuwa mtangazaji kama seneta wenu Wambua, na mimi nataka kusoma news. Ingawa nilikuwa nasoma kwa lugha ya Kikuyu, nikubalia nisome na Kiswahili, nitajaribu. Nisome nisisome?
Soma.
Ama nisome na Kikuyu kidogo?
Kikuyu.
Mutasikia? Mutasikia? Si nyinyi makuzo? Nĩ mohoro kuma mwena wa Kitui ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karungo wa Thang'wa. Lakini wacha nisome na Kiswahili. Wacha nisome na Kiswahili. Aliyekuwa naibu wa rais. Tusome tusisome? Haya. Aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka pamoja na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua leo wamefika Kitui. Wameamua kwamba watasimama pamoja na Martha Karua, Eugene Wamalwa, Linturi na Muturi kuhakikisha Kasongo amekwenda nyumbani. Hey, hey. Si mambo ndio hayo? Wakati huo huo, Wakamba wote wameamua kuwa watakuwa wa Mount Kenya South ndio waungane na Mount Kenya hiyo nyingine. Si mambo ndio hayo? Asanteni sana.
Thank you.
Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Nawapenda sana, asanteni.
Thank you. Ngoja huyu mama Gen Z Secretary General wa PLP, Mama Aisha ama dada Aisha. 1 minute Aisha, patie microphone. Microphone ya Aisha. Yeye ako katika ile timu ya Muturi ya People's Restorative Justice Commission. Ni mama amesoma, ni wakili. Hey, mtoto wa Waria apatiwe hii jameni. Mamnyima microphone. Ndio hiyo. Kimbizia yeye kabisa. Just 1 minute Aisha, it's there with you. Just 1 minute. Na tunangojewa sana, sikia kule Kabati kumefurika. Wanatungojea, hatutaki kufika usiku ikiwa imeingia.
Kitui hamjambo. Hamjambo.
Zangu kwa upesi ni mambo mawili. Mimi pamoja na Mheshimiwa JB Muturi tunapigania haki ya Wakenya kwa kusema wale Wakenya ambao waliuawa, Kasongo asitudanganye ati kwamba watafidiwa. Watafidiwa, tunataka kuona wale watu waliua watoto wetu wamefikishwa kizimbani. Ya kwanza. Ya pili, kuna Wakenya mpaka sasa hivi hatujui walipo. Hatuwezi cheka na wewe Kasongo kila siku na unatumaliza. Unapiga majigambo na mavuno. Kwa hivyo ningependa kuambia the young people of this Kenya, this is our time and we shall not relent to get good governance. Na our weapon is our voters card. Kwa hivyo yangu leo ni kuambia watu wa Kitui, tunachukua kura ama hatuchukui?
Nachukua.
Tutafagia Kasongo ama tutamfagia?
Fagiliwe.
Kwa hivyo tumwambie kwa heri Kasongo, safari imeanza.
Kwaheri. Thank you.
Asanteni sana.
What we shall do, ladies and gentlemen, right now, because Ngapatu anangojea. Huyo ni kasichana Gen Z. Mbithe, Mbithe, MCA.